Polisi jamii msingi wake umejikita kwenye mambo makuu matano. La kwanza ni mashauriano, lugha ya kigeni wanasema consultation, kwamba polisi na jamii huko walipo au ambako wanafanyia kazi.
Sawa. Mashauriano. Sawa.
Mfano tumemsikia mkuu wetu wa kituo hapa Kisongo. Sasa mkuu wa kituo na wananchi wake wa Kisongo wanakaa pamoja, wanashauriana, ni katika kuibua sasa changamoto ambazo zinawasibu kwenye eneo lao la makazi yao na shughuli zao wanakofanyika.
Sawa.
Wanaambia, mimi kwetu tuna changamoto hii na ile na ile na ile na ile na ile. Hiyo tunasema ni nguzo ya kwanza ya kuimarisha polisi ya kwanza. Mnakaa kama timu moja, mnashauriana.
Eh, sawa.
Yeah.
Kumbuka tumetengeneza mahusiano, tumetengeneza ubia. Kwa polisi na mwananchi wanakuwa kitu kimoja, wanajadiliana mambo yao yanayowahusu. Kwa hiyo mnaibua changamoto. Hiyo ni nguzo ya kwanza, kwamba mnashauriana, mnakaa mnafanya mashauriano.
Sawa.
Yeah.
Lakini nguzo ya pili ni utatuzi wa tatizo, kwamba mmekaa mmeshauriana, kila mmoja ameibua jambo lake. Kwetu tuna changamoto ya watoto ni watoro shuleni mfano.
Ndio.
Kwetu kuna wizi umetokea hapa na pale na nini, kila mmoja ataleta jambo lake kwenye hicho kikao chetu cha pamoja ambacho kimetukutanisha polisi na jamii.
Yeah.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye hatua ya pili ambayo tunaifanya kama ni nguzo pia, utatuzi wa hilo tatizo. Lazima sasa haiishii tu kujadiliana.
Utatuzi.
Sasa tunakwenda kwenye hatua ya kuitatua.
Yeah.
Ah.
Wao kwenye lugha ya kitaalamu wanasema problem solving. Kwa hiyo lazima tutatue kwa pamoja. Sasa kwenye kutatua inaweza ikaibuka pia changamoto nyingine ambayo itatupeleka kwenye nguzo ya tatu, kwamba tunatatua tatizo hapa liliopo ni ujambazi mathalani, lakini sisi tuna mikono mitupu. Nani anaweza akatusaidia kukabiliana na ujambazi ule? Kwa hiyo maana yake tuongeze rasilimali.
Sawa.
Tunakwenda kwenye hatua ya tatu ambayo ni kama nguzo ya tatu, ni kuhamasishana. Yaani tuhamasishe sasa kuleta nguvu ya kukabili hiyo changamoto.
Kuhamasishana.
Tumeiona hiyo changamoto sisi kama tulivyokuwa tumekaa hatuiwezi.
Yeah.
Ni nguvu gani, kutoka wapi na kwa sababu gani tunaihitaji? Hiyo ni nguzo ya
Ya tatu.
Nguzo ya tatu hiyo.
tatu. Lakini ya nne ni uwezo wa kunyumbulika. Polisi jamii hawa, kumbuka polisi mwenye uniform na polisi mwananchi, polisi jamii hawa wawe na uwezo wa kunyumbulika.
Kivipi hapo?
Kubadilika kulingana na wakati, mazingira na nani unashughulika naye na wakati gani, ni jambo ambalo natakiwa tulizingatia tunapotekeleza polisi jamii. Kwa nini?
Sawa.
Unapoenda kuongea na nabii mkuu ni tofauti sana unapoenda kuongea na mtangazaji Emmanuel, kulingana na daraja lake.
Yeah.
Unapomwendea askofu, shehe, sijui nani, ni tofauti. Napoenda kuongea na mpiga debe ni tofauti, lakini lengo letu ni moja. Kwa hiyo tuwe na uwezo wa kuhimili mabadiliko kulingana na mahali na wakati na kwa sababu gani. Kwa hiyo pia hiyo nayo ni nguzo ambayo mwana polisi jamii anatakiwa ajue na awe nayo, aivae kwenye maisha yake na kifaa. Lakini ya tano ni uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Kwa nini uwajibikaji? Unaweza ukakuta sisi tumetengeneza hiyo timu ya polisi jamii. Mkuu wetu wa kituo cha Kisongo amefanikiwa kuwaunganisha wana Kisongo wakawa timu moja. Lakini kuna wakati wakafanya jambo lao kwa pamoja, halafu mmoja wetu akawa amelifanya tofauti na tulivyotamani.
Ehe.
Matokeo yake badala ya kuona huyu awajibishwe kwa mapungufu yake, tunaanza kuhukumu ile jumla jumla.
Ehe.
Mfano, polisi wale tulimpeleka nani akafanya nini? Kumbe ni mmoja kati ya polisi wale.
Yeah.
Maana raia wanakuaga hivyo.
Ndio hiyo nachosema sasa,
Wanajumuisha wote.
Na kulalamika juu.
wanajumuisha wote. Ndio maana tunafafanua sasa kwamba uwajibikaji maana yake nini?
Sawa. Uwajibikaji.
Kila mmoja kwa tendo lake lililo tofauti anatakiwa awajibishwe. Na hakuna mtu hapa nchini Tanzania ambaye hana wa kumwajibisha.
Sawa.
Wewe hapa inawezekana kwenye kituo chetu hiki cha radio yuko mkubwa wako wa kazi.
Yeah.
Ukifanya tofauti maana yake utatakiwa
Kuwajibishwa.
aambiwe mkubwa wako ili akuwajibishe. Vivyo hivyo na mkuu wetu wa kituo hapa ana mkubwa wake wa kazi. Kwa hiyo tusihukumu polisi kama kundi, tumhukumu yule mtu kwa jambo lake. Kwa hiyo kwenye polisi jamii tunawajibishana.
Aha.
Na tukifanya hivyo tunatengeneza imani.
Ambao nitafika hapo kwenye kwa nini polisi jamii. Kwa hiyo tunapowajibishana tunajenga ile imani kwamba kumbe ukifanya kosa utawajibishwa. Umeelewa? Lakini hivyo hivyo wananchi wana wajibu wa kufuatilia mambo yao. Mfano, mwananchi ameleta taarifa kituoni, akishalalamikia mtu wake anaenda anakaa huko, anatulia.
Anatulia mwenyewe,
Maana anakuja kusema hata sijui ilikuwaje, nilimpeleka huyo mtuhumiwa, hata sijui nini kinaendelea, Namuona mtaani.
Bado namuona mtaani.
Anao wajibu wa kufuatilia hatua kwa hatua jambo lake. Huo nao ni wajibu kwa upande wa mwananchi.
Mwananchi.
Tukifanya haya matano kwa pamoja kama polisi jamii, inaimarisha
Sawa.
madhumuni ya polisi jamii, ambayo moja ni kuongeza idadi ya askari mitaani. Kwa sababu polisi kama polisi tuko wachache tunaovaa sare, lakini wananchi wakijua sasa kumbe wanao wajibu wa kushughulikia matatizo yao kwa kushirikiana na jeshi la polisi, wao wenyewe kwa nafasi zao wanaweza kafanya sasa hiyo kazi wanazoziona kule mtaani. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza idadi ya askari.
Idadi ya askari, ndio.
Lakini pili, tutaongeza imani.
Yeah.
Imani kwa jeshi la polisi na wananchi wake kwamba wanakaa pamoja kujadili mambo yao kwa pamoja na kujua wayatatueje na hatua kwa hatua wanafanya, lakini pia wanawajibishana.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hayo unaweza ukaona ni namna gani polisi jamii ilivyo nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona tukiifanya polisi jamii kama ambavyo ilidhamiriwa iwe, tunaweza kujikuta tumetengeneza askari wengi sana mitaani.